Kwa majina naitwa Alphonse Alini Mwamaso. Tunashukuru TANROADS kama mmeamua kutuletea lami mpaka mitaa ya Saza huko, kwa sababu changamoto tulionayo kwa hapa Saza ni usafiri. Wengi tunafanya kazi huku, lakini familia zetu zipo mjini. Kwa hiyo tunaweza tukatoka hapa, tukifika mida ya saa 10 hupati usafiri wa kwenda mjini moja kwa moja, lakini lami zikiwepo nategemea kwamba mabasi mengi yatakuwepo mpaka muda wote, mpaka saa 3 mpaka saa ngapi kuelekea Mbeya mjini. Itanirahisishia kusafiri kwa haraka kwenda Mbeya, hata kwenda kuchukua bidhaa mbalimbali za hapa dukani, kwa sababu wengi wanahangaika. Gari inaweza katoka kule saa ngapi, inatumia muda mrefu kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo itarahisisha usafiri. Cha kumwambia Rais Samia ni kwamba tunashukuru kwa mchango wake na tunampongeza kwa juhudi zake anazofanya, kwa aendelee kupiga kazi.
Naitwa Mwalamba Sospeter Scott. Mimi nitafurahi mkituletea lami kwa sababu changamoto tulionayo, barabara za huku ni mbovu sana. Biashara tunazofanya za bodaboda, unakuta umepanga sehemu uende, unaenda kwa muda mrefu, mafuta unatumia mengi, kwa hata faida inakuwa hamna. Walau ukishakuwa lami itakuwa ni vizuri zaidi kurahisisha mapato, hata mapato yatakuwa ni mazuri.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Tusekere Mwasenga. Mimi kama mfanyabiashara, endapo hii barabara itakuwa na lami, itanisaidia kurahisisha mambo yangu mengine kiurahisi zaidi kulikoni tunavyochukua muda. Unaenda sehemu na kutu unachukua muda mrefu baadaye ya kuchukua muda mchache. Hii lami ikiwekwa itatusaidia sana. Tunachoomba tu ni mama atusaidie hii barabara kwa kweli. Bado hata ukiangalia kwenye matumizi mengine, yani kuna magari makubwa yanayopita sana humu, lakini barabara ndo hivi haijakaa sawa. Tunaomba Mama Samia atusaidie barabara hii.
Naitwa Isaa Adre Mwalongo. Kwa mchango wangu, labda naona hii barabara ingerekebishwa iwekwe lami, kwa sababu kwanza kurekebisha wanarekebisha hata kila mwaka, lakini bado haikidhi viwango. Kwa hiyo unakuta kumbe wangeweka lami angalau inakuwa afadhali, hata usafiri au hata nauli tu zitapungua bei. Lakini ukitoka tu labda hata hapa sasa mpaka Mkwajuni, nauli inakuwa ni kubwa kwa sababu barabara ni mbovu. Kwa mara mwisho imerekebishwa mwezi wa 4, lakini mpaka saa hizi tena ukitoka sasa Mkwajuni barabara ni mbaya sana. Kumbe ingewekwa lami angalau, yani ina maana hata usafiri kwanza bei za nauli zitapungua, na ikionekana labda kutoka sasa tena waongeze mpaka Mbalizi, hata nauli zitapungua na usafiri utakuwa ni mzuri. Na mimi nachimba dhahabu, lakini barabara itanisaidia kwa mfano hata tu uletaji wa vifaa, kwa mfano kama vilipuzi, na maana tunapata tabu sana, au hata madawa tunayochenjulia tunapata tabu sana kuyaleta huku kwa sababu barabara sio nzuri. Lakini barabara ikiwa nzuri, na maana tayari madawa hizi sana zitakuwa zinakuja kwa wakati, kwa hata wateja ina maana nao wataongezeka, hata wachimbaji tu wengine wataongezeka. Ila unaweza kukuta huku kuna migodi mingi, lakini wanashindwa watu kuja kutokana na barabara sio nzuri. Lakini barabara zikiboreshwa, hata wachimbaji wawekezaji watakuwa ni wengi.